Wanafunzi wa Zanzibar wanaotarajia kujiunga na vyuo vikuu nje ya nchi kunufaika na ufadhili wa masomo kwa asilimia 25 hadi 75 kutoka katika vyuo vikuu vya Cyprus katika kozi za afya na uhandisi. Hayo yamebainishwa na wawakilishi wa vyuo vikuu kutoka nchi za Cyprus, Uturuki, India, UK na nchi nyingine zilizoshiriki katika maonyesho ya vyuo vikuu vya nje ya nchi yaliyofanyika katika viwanja vya Mapinduzi Square yaliyoandaliwa na taasisi ya uwakala wa vyuo vikuu nje ya nchi Global Education Link. Akizungumza katika maonyesho hayo, mkurugenzi wa elimu ya juu Zanzibar Bi Aida Maulid Juma amesema ujio wa vyuo hivyo umesaidia kwa Wazanzibari kuweza kujua fursa zilizopo nje ya nchi.
Kwa kweli sisi kama wizara tumeipokea positively na tunaamini kwamba fursa hizi zitaweza kusaidia sana jamii pamoja na watu wote, hata na wanafunzi, kwa sababu kuna vyuo mbalimbali hapa ambao wanatoa nafasi za masomo kwa ada ndogo kabisa. Kwa hiyo Global Education Link imekuwa mdau wa kuweza kukaribisha au kuleta fursa hizi karibu ili watu wapate kupata faida hiyo na kupata kujua wapi naweza kusoma pia kwa bei nafuu, lakini pia katika vyuo vilivyotambulika nchini.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa bodi ya mikopo Zanzibar Bwana Idi Hamisi Haji amezungumzia namna ambavyo Zanzibar itanufaika na ujio wa vyuo vikuu vya nje ya nchi na jinsi itakavyoweza kuwasaidia Wazanzibari na kuishukuru taasisi ya uwakala wa vyuo vikuu nje ya nchi kwa kuandaa maonyesho hayo.
Sasa ufaulu umeongezeka na wanafunzi wamehamasika sana. Unamkuta mtu hata kama amefeli kwenye darasa la 12, basi yuko tayari yeye kutafuta njia nyingi, kurudia mitihani, kufanya diploma, lakini at the end of the day ahakikishe kwamba anaingia chuo kikuu. Na hii inasaidia kuweza kuhakikisha kwamba tunapata wataalamu wa kutosha ambao wataweza kuingia katika sekta mbalimbali za kiuchumi. Nafikiri kuja kwa hivi vyuo vya nje kinatusaidia kupata mix ya taaluma, kwa sababu tunavyo vyuo vyetu vya ndani, lakini tunahitaji kufanya kazi au kufunguka, kufanya kazi na taasisi za nje, kufanya kazi na makampuni ya nje. Kwa hivyo wanapotoka wakaenda nje wakakuta jinsi gani wenzetu wanavyofanya kazi, wakapata ile taaluma, wakapata uzoefu na pengine hata wakapata nafasi za kufanya kazi kule kwa mikataba. Baadaye wanaporudi huku inakuwa wanakuja na ile taaluma waliyopata kwenye vyuo, lakini vile vile wamepata na uzoefu wa kazi. Sasa ile ukija ukichanganya na hii tunavyofanya hapa, matokeo yake unajikuta kwamba tunakwenda haraka haraka na baadaye tunaweza kupata maendeleo mazuri katika nchi yetu.
Aidha, mkurugenzi mtendaji wa Global Education Link Bwana Abdul Malik Molel ameeleza lengo la uwepo wa vyuo hivyo na fursa zake.
Yeyote mwenye uhitaji wa kupata nafasi ya vyuo vikuu nje ya nchi katika nchi ambazo zina uwakilishi wake hapa, kwa mfano Uturuki, Malaysia, Cyprus kwa maana ya North Cyprus, lakini India, UK, basi wanaweza kupata nafasi ya kusoma. Lakini la pili, kikubwa ni kuangalia nani mwanafunzi ambaye tayari amekwisha fika either A level ama yuko diploma na matokeo yake bado hajayapata kwa sababu anategemewa kufanya mtihani katika mwaka wa masomo wa 2023. Basi mwanafunzi huyo, vyuo vikuu ambavyo vilivyopo katika maonesho haya tumekubaliana nao, mwanafunzi huyo atapewa udahili kwa maana kwa kutumia continuous assessment za A level pamoja na diploma. Then anapofika kipindi cha matokeo yametoka, mwanafunzi yule wanamconfirm tu kwa kumpa admission letter, lakini inakuwa tayari walikuwa wamekwisha mpatia udahili kuanzia mwezi huu wa pili. Lakini jambo la tatu ni information. Tuko hapa kwa ajili ya hivi vyuo vikuu kutoa taarifa mbalimbali kuhusiana na fursa walizonazo katika university zao, kwa mfano fursa za scholarship, aina ya kozi ambazo wanazozitoa katika vyuo vyao. Je, willingness yao kulingana na kozi wanazozitoa zinawezaje zikatusaidia ama zikawasaidia wanafunzi wetu? Kuna wale wanafunzi ambao hawakubahatika kupata vyuo vikuu mwaka jana. Je, wanafunzi hao wanaweza kuwadahili mwaka huu katika hii intake ya mwezi wa tatu? Hizi information zote na nyingine mbalimbali zimekuwa ni information ambazo vyuo vikuu hivi wawakilishi kutoka nje wamekuja kwa ajili ya kuvitoa. Lakini nje ya hizo kuna kozi zile ambazo kwa kawaida tunaziita demand course. Yaani ni kozi ambazo kwa kawaida either zina uhitaji mkubwa wa wataalamu wake katika jamii inayotuzunguka Hasa kwenye upande wa afya. Na kama mnavyofahamu, Zanzibar tupo katika swala la blue economy. Sasa kuna zile kozi kwa mfano za marine zote zinazohusiana na marine, either ni marine management, ni swala la marine engineer, ni swala la marine administration na mambo mengine yote. Kozi hizi zinapatikana katika vyuo vikuu hivi na kwa gharama nafuu sana.
Miongoni mwa wakuu wa shule waliopata fursa za kutembelea maonesho haya, mkuu wa shule ya Jang'ombe Profesa Abdulrahel Hassan anazungumziaje maonesho haya?
Programu hii ya Global Link ambayo imetayarishwa kwa kweli ni muhimu sana kwa sababu inatoa fursa kwa wanafunzi kuweza kupata nafasi ya kuweza kufanya selection ya kuomba vyuo mbalimbali vya nje kupitia Global Link. Lakini vile vile programu hii walioanzisha ya mkutano hii au conference hii inasaidia kutoa awareness kujua kwamba kuna nini huko katika vyuo vya nje, labda njia za uombaji, labda opportunity ipi na ipi ipo, gharama za masomo, requirement gani zinahitajika, pamoja na vitu vingine kama hivyo, yani namna ya kupata ufadhili wa masomo. Kwa mfano tumeona pale Benki ya Amana ilihusika katika masuala ya ufadhili wa masomo. Inaweza kufadhili masomo kutoka ndani na hata nje. Kwa hiyo ni moja katika masuala muhimu sana ambayo tumeyaona hii leo.
Maonesho haya yameweza kufungua fursa za elimu kwa wanafunzi, kwani Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar na Bodi ya Mikopo Zanzibar wameweza kuzipokea fursa hizo na kuangalia njia za kuvitumia vyuo hivyo ili kukidhi upatikanaji wa nafasi za vyuo vikuu nje ya nchi na kuongeza wataalamu katika sekta mbalimbali ikiwemo ya afya.